Kituo cha huduma kazi yake kuu ni kuhudumia kila mtu anayeingia pale akiwa na uhitaji fulani. Hapa Mwengenye, Kayole Junction, kuna kituo cha huduma kinachoshughulikia wenyeji kwa kuwafunza kuhusu kilimo mjini. Karibu Mwengenye, tujifunze mengi kuhusu kilimo mjini.
Kituo cha huduma ama Resource Center kimombo ni mahali ambapo mtu yeyote yule anaweza zuru na kupata ujumbe kwa kina kuhusu masomo fulani. Mwengenye Resource Centre wao hujihusisha sana sana na kuelimisha wakaazi wa eneo lao na majirani zao kuhusu kilimo mjini.
Hapa tuko na kikundi ambayo ni CBO, inaitwa Mwengenye Lifestyle CBO, na kikundi yenyewe ilianza 2017, lakini sasa hii project ilianza 2019. Na baada ya kumaliza chuo kikuu nilikuwa najaribu kutafuta, tulikuwa tumepitia challenge ya ukosefu wa chakula kwa as we are growing up, juu tumelelewa hapa in urban areas. So nili realize kwamba most households hapa in urban areas lack of money, because watu wafanye ukulima, lack of money directly translate to lack of food. So hiyo ni shida kubwa ambayo familia nyingi sana zinapitia za hapa urban area. Mtu akiwa maybe ameenda kibarua na hajapata pesa hiyo siku, inamaanisha kwamba maybe hiyo familia italala njaa. So hiyo ni challenge moja ambayo tulipitia. Nilipokuja nikajiunga na vijana, tukaungana na nikawaambia kuhusu hii vision na hii idea ya kuweza kuanzisha a resource center ya kutrain. Sababu ya kuanzisha resource center ni kwamba ukiangalia urban area characteristic, space is the limiting factor. There's no land to do agriculture.
Greg kama anavyoitwa na wenzake hapa Mwengenye, yeye alizaliwa na kulelewa mahali hapa, hivyo kuelewa kwa kina shida na mahitaji ya eneo hilo.
Sisi tumelelewa hapa Nairobi and ile challenge moja ambayo tulikuwa tunapitia ni ya kuweza kupata ile lishe ya kila siku. Kuafford ile 3 meals in a day ilikuwa challenge for most of us, na mimi kivyangu ilikuwa challenge, na pia nikiangalia majirani wetu ilikuwa pia challenge. So mara nyingi tulikuwa maybe tunatarajia ile chakula ambayo tulikuwa tunaenda kupata shule wakati wa lunch, hiyo ndio ilikuwa at least inakuja kuboost.
Mbali na uhaba wa chakula, jinsi nyanya yake alivyomlea pia kulichochea kuanzisha kituo hiki.
Nilipokuwa na grow pia tulikuwa tunafanya some kind of agriculture. Shosho yangu ameishi huku, so aliniintroduce kwa ukulima mapema, alikuwa analima pale Kasarani, so tulikuwa tunaenda tukiwa wadogo, na nikaendelea kugrow, nikaona kwamba at least hiyo ilikuwa inatupatia subsistence food juu ya ile kulima. Mara nyingi hatungekosa chakula juu tulikuwa tunafanya ukulima. Na baada ya kugraduate kutoka Nairobi University, ndiposa nikakuja nikaita vijana wenzangu na nikawaelezea kuhusu kuanzisha hii resource center tuweze kutrain watu and kucapacity build urban communities ili waweze kuadopt na kuanza kufanya hii ukulima kwa manyumba zao.
Ukitazama maeneo mengi Nairobi, majumba ndiyo yamejaa na hivyo kuwa na uhaba wa kijinafasi kwa ajili ya kilimo. Na wao pia sehemu walionayo ni ndogo, hivyo haiwezi kutosheleza mahitaji ya kila familia huku.
Hii resource center tulionelea kwamba sisi hata juu urban areas, the limiting factor in terms of agriculture ni space. There is no space. But kila mtu mali anaishi kunaweza kuwa na nafasi kidogo ambayo yeye anaweza itumia kuproduce chakula yake yeye mwenyewe kula. So tukaona ni vizuri basi to educate, juu hata hii shamba ambayo tuko nayo hapa tukiproduce haita satisfy the demand ya hata neighbors wetu. So tuwafunze wao ile space kidogo wako nayo waende wa produce. Na tunapofunza pia tunawawezesha through the provision of resources. So, for example seeds wanakujia tu hapa, kuna zile seedlings, pia tunatengeneza our own organic pesticide, vitu kama manure tuko nazo hapa. So we also enable them to adopt hii urban farming na waweze kujitegemea kwa lishe yao, which is nutritious and safe for consumption.
Katika kijisehemu chao, wao hufunza vijana na vikundi vya kina mama njia mbalimbali ya kilimo. Unaweza tumia mikebe kwa varanda yako ama tairi kuukuu, pipes zilizozoeka ama hata gunia na kupanda mboga, vitunguu na tomato zako.
Hapa kwa hii CBO tuko na different things or activities ambazo tunajaribu kuempower my youth. Na sasa hii ya ukulima ni moja yazo, na kwa ukulima tunaita City Shamba, the whole enterprise ambayo tuko nayo. So hiyo inaitwa City Shamba. Na City Shamba iko na hiyo training curriculum ambayo ina target, our target people ni youth and women groups. So wanakuja, tunaangalia their needs na maybe chenye wangependa kufanya. Pia tunaangalia mashule kuanzia primary, na tunashukuru sana juu ya hii CBC. It is more of experiential learning. So wale wanafunzi wanakuja wakati wanafanya agriculture, grade 4 wako na agriculture, wanakuja hapa kwa resource center, tunawatrain pia, wanaweza kuona seedling venye inakaa ya sukuma ama ya nyanya mali inatoka, jambo ambalo hawako wanajua. Pia tuna target individuals, watu ambao wako na household. So kama tuna organizing trainings za individuals, like tunaweza advertise maybe Saturday tutafanya training, so tuna advertise and then individuals wakikuja tunaweka pamoja, tunaweza kuwa train. Most of our topics tuko na curriculum ambayo iko, most of it iko in PowerPoint, so tuna train kwa PowerPoint tukiwa tumekaa, wanasoma wakiandika, and then after that sasa ndio tunakuja kwa hii demo farm, the resource center, tunawafunza experiential, wanatengeneza hizo gardens ama wanaona kutengeneza kama ni nursery, tunawafunza hiyo yote. So for individuals wako maybe na siku yao specific day, so that it will also make sense tukipata a group of people. Kwa vikundi maybe kama women group, youth groups, tunajua need ambayo wako nayo, what they can produce. Kuna wale wangependa kuingilia value chain, kutengeneza vitu kama yogurt, hizo pia tunaenda kulingana na needs za kila kikundi, kama ni women group ama ni wenye wanataka kuingilia into production, kuna herbs production, tuko na hiyo notes ya herb production. Wengine wangependa kulisha kuku, pia tunawafunza hiyo na wanakuja wanaona kwa demo farm.
Vijana wengi hawapendi kazi ya kilimo. Wengi hata wakiulizwa wangependa wafunguliwe biashara ipi, huenda wakasema ya uchoraji, kuosha magari, lakini si kujiunga pamoja na kulima. Jambo lililo tofauti na kikundi hiki cha vijana hapa.
Mi naamini kilimo ni career kama zile zingine na it is very viable kama tu engineer ama lawyer. Pia farmer it should be, inafaa kuwa kwa hiyo category ya hiyo kubwa, maybe hao wenye wanasema ndio career, white collar jobs. So farming is a very important activity, na naweza sema vijana maybe hawajaweza kuingilia farming kwa sababu ya perception na ile background ambayo tumekuzwa nayo. Urban areas hazijajulikana sana kwa ukulima, so hii ni idea ambayo ndio inaanza kuchipuka. It's disruptive, ni kitu ambayo watu wanaanza kuappreciate. So kama vikundi, ukipata kikundi ya vijana, the last thing kwa mind yao wanaweza fikiria kufanya ni ukulima. Maybe wanaweza sema wafunguliwe car wash, wengine wafunguliwe maybe wabaiwe pikipiki. But pia sasa tunajaribu pia kuleta ukulima as a viable agribusiness opportunity for the youth, na nawa encourage waingilie. Kupanda unaweza panda vitu nyingi, kuna high value crops, kuna herbs ambazo ziko on high demand. So ukifunzwa kama ku maximize on production per unit space, ile space kidogo ambayo vijana wanaweza kuwa nayo, tuwafunze kutengeneza hizi vertical gardens ambazo zinaweza produce chakula na wanaweza uza hata kwa, unaweza pata tunaweza ungana vikundi vingi, tunaungana, wengine wana produce maybe kama ni herbs and then tunazichukua and hata tunaweza pata maybe export market because tunaziproduce in a very safe and organic way.
Jambo sisi sote wakubwa kwa wadogo tunahitaji kufahamu ni kwamba hakuna kazi ya rahisi.
Choka na kibarua kigumu ni lazima, haswa wakati unapoanzisha biashara ama mradi wowote ule.
Kila wakati naambianga youth kwamba hakuna instant gratification in life. So lazima ukichukua jambo moja ambayo uko umependa ama uko passionate about, uishikilie na uifuatilie. Si leo unafanya hii, kesho unaamka unafanya jambo lingine. So uvumilie hapo na tunajua kwamba itakuja kulipa. Mara nyingi youth wanataka ile kutajirika maybe haraka, but sisi tumekaa miaka 3 bado tunasukuma tu because we are living for a legacy, tukijua kwamba tumeimpact mtu mwingine positively na tumeweza kuprovide ile anaweza kujiprovidea chakula chake mwenyewe, tunafurahia pia kwa hiyo kazi. Na pia in terms of employment, tuna hope kwamba tutafungua resource center nyingi kama hizi maybe in every constituency tukiweza kuungana na serikali. So at least watakuwa employed, tutaweza kuemploy mayouth wengi kutokana na hii jambo ya agriculture. So waingilie agriculture, wapende agriculture, it connects you to nature, it is therapeutic na unakula chakula mzuri.
Wazazi na walezi bado kibarua kwenu. Mbali na kuhimiza watoto wafuate daraja fulani la elimu maishani, pia ni vyema kuwaeleza uzuri wa kilimo. Wanaweza kuwa na kijishamba chao kidogo mbali na kazi wanazofanya.
Naweza ambia wazazi kwamba ukidirect mtoto wako kuchukua career ambayo ungependa, maybe unataka awe lawyer, bado ukulima ni jambo ambayo unaweza fanya career ikiwa ni, it can be a culture ambayo it is a culture, you inoculate the culture kwa mtu. So si lazima aingilie ukulima hata kuuza hiyo mboga ama kuuza chakula, bado anaweza fanya hiyo ukulima ye mwenyewe apate chakula chake ye mwenyewe na it is safe. Sahii tunajua kwamba hata food safety is a big issue. Umeona hata ile nyama ambayo inauzwa kwa supermarket inawekwa sodium bicarbonate ndio iendelee kukaa hapo. So watu wakifunzwa kujitarajia kuproduce chakula na wazazi pia waambia watoto wao hili ni jambo jema ambalo pia linaweza lipa za career, inafaa na tuna encourage pia watume watoto wao kuingilia into careers that are related to agriculture.
Ndiyo maana hata serikali wakaregesha funzo la kilimo na kutumia mikono na bongo kwa watoto wa shule za msingi na sekondari. Changamoto nazo ni nyingi sana kama walivyotusimulia. Kwanza, kwa sababu hili ni jambo geni eneo lao, basi kubadili maoni na mtazamo wa wenyeji ilikuwa vigumu.
Challenge zimekuwa nyingi sana. Tukiwa kaa vijana, kwanza capital tu ya kuanzisha mradi huu ilikuwa very big challenge, but tulitumia kitu tunaita community based asset development, kujaribu kutumia kile ambacho kiko readily available kufanya ukulima. Unapoangalia hii shamba yetu iko na a lot of recycled materials, vitu kaa tires, hizi plastic zote ambazo tunatumia kama grow beds ni vitu recycled. So tulionelea tuweze kutumia hiyo principle ya community based development kuweza kujikuza na tukaanzisha, because hata ukienda kuomba mtu kitu lazima uwe na anakuuliza umefanya nini. So tulianzisha from a very very humble background, na saa ingine pia tulijinyima, unajinyima hata time ya familia kwa sababu uko hapa, ukitoka hapa haulipwi na mtu. In fact wewe ndio chenye unapata juu ya ni passion yako unaitumia hapa ndani. So hiyo imekuwa challenge, na hata sahii naweza sema bado hatujafika ile kiwango tunaweza kuwa ati sustainable, though tunaendelea vizuri na tumeona matokeo mazuri. So pia tunataka kuleta vitu kama mbuzi wale wa maziwa, tumewajengea foundation kidogo. Kuna mahali tumeweka ya kuweka hiyo nyumba ya mbuzi hao wa maziwa. Tunataka kuleta kuku wengi, sungura. Tunataka pia kuwa na a small integrated farm ambayo tuko na samaki, pia unafanya ukulima. So kuna hizi teknolojia pia hydroponics tunataka kuleta hapa hapa tu kwa hii space ambayo tuko nayo, ingawa ni kidogo, but it is a resource center and we try to bring things that can be replicated kwa nyumba ya mtu.
So mtu akikuja asome hapa anaona na anaenda anajaribu ku pilot pia kwa nyumba yake. So challenge pia bado ni hiyo kupata hizo resources, hizo capital au mbuzi wa maziwa au kuku, na lakini tunatumai kwamba watakuja tu with time, tuko na imani.
Lakini hilo halizuii miradi yao ya hivi karibuni kuhusiana na kilimo mjini na vijana kama wao.
2 years from now nina hope tutakuwa our plan, scale up plan, na hope tutakuwa tumefungua another 2 resource centers here in Nairobi za kufunza, because my vision is to have 17 resource centers in Nairobi, one resource center in every constituency. So nina hope pia maybe hata county government can come through, wanatuprovidea vitu kama land. Juu kaa hii ambayo tuko ni mtu tu ametusaidia, mfadhili tu ametusaidia na we are under their mercy. So tukipata pia partnership kama kwa county government wa come in wanatuprovidea land, na pia tunaweza kuset up vitu kaa hizi, pia itaenda kuajiri vijana wengi na kina mama wengi ambao watakuwa na chunga resource center kama hizi. Tuko na ile training curriculum ambayo tayari iko designed ya urban agriculture, na tunatumai pia in those 2 years tutakuwa tumeimpact vijana wengi na watakuwa wanaendelea kuproduce chakula along the agriculture value chain. Wengine tutawafunza pia value addition ya vitu kama yogurt. So we will have empowered quite a number of people within the 2 years. That is the plan that we have.
Kwa sababu kipande chao cha ardhi ni kidogo, hata hivyo wakiamua kulima hawawezi kutosheleza kila mtu. Hivyo waliamua kuanzisha Resource Center hii ya Mwengenye. Sio lazima uwe mwenyeji hapa. Iwapo unaishi Nairobi, unakaribishwa kwa mafunzo ya kilimo mjini. Nawe utajifunza njia mbalimbali za kilimo na ufugaji mjini. Basi mie napata pumziko fupi, lakini usibanduke. Nitarejea punde tuendelee kujadili mengi kuhusu kilimo mjini.